Hamisa Mobetto ameweza kumpa zawadi ya gari mama yake. And by the way, hii sio kama zawadi, ni kama tu amemnunulia mama yake kwa ajili ya kumrahisishia mizunguko ya hapa na pale, au sio? Sasa mama Mobetto ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha ya gari hii, na hii ni Alphard, alafu akaandika alhamdulillah kwa kila jambo mwanangu, Allah akuongezee zaidi na zaidi, ulipotoa Allah akupe kikubwa zaidi, na kupenda sana na kuombea siku zote, Hamisa Mobetto. Alafu akaweka emoji ya kopa pamoja na emoji ya kushukuru. Kwa hivyo Mobetto akatoa milioni zaidi ya 11 hivi mfukoni na kuweza kumnunulia mama yake gari hili la aina ya Alphard.
Yeah, bila shaka hii ni historia ya kwanza kwa siku ya leo.
That's right.
Uongo?
Yeah, that's right, man.
Tunafungua kinywa na story ya Hamisa Mobetto.
Mobetto.
Yeah, ni kitu kizuri sana. Na unajua kama mtu anaamua kununua gari na kumpa mzazi wake, aidha mama yake au baba yake au rafiki yake yoyote, kana kujua kwanza yuko na moyo wa kutoa, lakini pia kama ni uwezo wa kifedha anajiweza, kwa sababu hauwezi kutoa zawadi ya gari au kumpa mtu gari kama mfukoni kwako hauko sawa. Lazima ujiangalie mfukoni mwako, ni zaidi ya milioni kadhaa zimetoka kwa Hamisa kumpa mama yake hii gari. So ni kitu poa sana, na unajua unapomsaidia mzazi anapokuwa anafurahi, anakuwa anakuombea mema kwenye shughuli zako. Unakuta mtu unafanikiwa kwa sababu baraka nyingi unakuwa unapata. Na hii ni ishara kubwa kwamba Hamisa ana mtonyo sasa hivi, ndugu yangu, inaashiria hicho.
Yeah, kwa mtu kama Hamisa kufanya vitu kama hivi inaonekana pengine milioni 10, 10 na ngapi hizi sio hazimpigi chenga sana. That's why ameamua kutoa na kumnunulia mama yake gari. Of course, na nimezungumza mwanzo, sio kama kamsaidia, ni kama tu kamrahisishia mizunguko yake ya hapa na pale, kwa sababu ni kama tu kulipa fadhila. By the way, mama yake ambaye amemlea na amekuwa amemkuza miaka yote hii. And by the way, ukiangalia hata maisha yao wamekuwa na bondi fulani hivi, yani huku social media wakipostiana, mama Mobetto anamuita Hamisa mama yake mama. Umeona? Kwa hivyo wamekuwa na ushikaji fulani mbali na uzazi, lakini wamekuwa kama marafiki. So it's a good thing, man.
Na kwa maana hiyo Hamisa amepewa vyote, kabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kapewa uzuri, lakini pia Mungu akamjalia heri, akampa na mtonyo, kipato kizuri. Hii unaionaje ndugu yangu?
Kwamba kubarikiwa uzuri na kupewa kipato. Of course ndio hivyo mwanangu. Sasa unajua maisha tena, unajua akiwa mzuri kama unavyosema, lakini kama ndio hivyo ana pesa, anapambana by the way, hazijaja bure bure tu. Unaona the way mwenyewe anavyojishughulisha muziki, though muziki hatuwezi kusema unamlipa hivyo, lakini masuala yake ubalozi amekuwa endorsed kwenye makampuni mbalimbali, yani ambassador wa makampuni mbali mengi sana. Kwa hivyo anaingiza hela kupitia kwenye vyanzo mbalimbali. So mapambano yake na the way ambavyo ameitengeneza brand yake ndio imepelekea yeye kuweza kupata hizi hela ambazo sasa hivi anazishangilia.
Na hana pressure, yupo single.
Yupo single.
Kwa hiyo pressure hana zile stress za mapenzi nini.
Kwanza alisema mwenyewe kwamba sasa hivi amefocus kutengeneza maisha yake kibiashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo hafikirii kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. Nimeelewa tafsiri ya kile ambacho alikiongea, kwa sababu pengine ameona akikaa hivi bila kuwa na hizi drama za mahusiano ya hapa na pale inamfanya zaidi kuwa smart. Na kuna siku niliongea kwanza akasema kwamba brand yake imekuwa safi sana sasa hivi. Kwa sababu unajua mahusiano na makelele makelele ya social media haya yalikuwa kama anamharibia hivi, na yeye mwenyewe uzuri kuvunga hawezi. Lazima atajibu, atatukanana na watu, mwisho siku inakuwa inamchafulia brand yake. Ukiingia kwenye page yako unakuta matusi tu kama yote.
Unaona eh?
Sasa hakuna mtu ambaye mwenye kampuni atakubali umtangazie biashara yake kwenye page ambayo kuna watu wanatukana sana, wanaandika vitu vya ajabu. Kwa hivyo lazima uwe msafi, brand yako iwe safi ndio uweze kupata deals. So ameona pengine kanja ya mahusiano ama akiweka mahusiano yake private, hii inamfanya azidi kuwa msafi na brand yake inazidi kuwa kubwa. That's why anapata madili kama haya, na ndio maana leo ameweza kumpa zawadi ya gari mama yake ama kumnunulia zawadi. Ni zawadi nini? Sio zawadi.
Yeah, amna zawadi, ni zawadi. Yeah, ni zawadi.
Basi sawa, akamnunulia zawadi mama yake, zawadi ya gari aina Alphard zaidi ya milioni 10 na kitu hapo.
Aisee, wewe ni mtaalamu wa magari sana. Hebu nyambue nyambue hiyo gari.
Gari aina Alphard. Kwani hujui Alphard?
Hiyo kwanza rangi yake nini, new model nini.
Rangi yake nyeusi kama inavyoonekana, alafu bado ni mpya kabisa. Though hatuwezi kusema mpya, upya unathibitishwa na kilomita ambazo zimetembea. Sidhani kama ni 0 kilomita, lakini tunaamini kwamba ni gari mpya kwa muonekano, ni gari fulani visafi na nini. Alafu hapa inamtosha kabisa mama Mobetto, mjukuu wake, hata akiweka yale matoito yao yote yanatosha, kwa sababu Alphard ni gari kubwa, inabeba zaidi ya watu 6 8 huko, umeona?
Na mwenyewe. Yeah, gari ya mkwe hiyo.
Yeah. Gari ya nani? Mbona kama unajimegea mapande mapema afu mtu ashasema hataki mahusiano. Unamuita nani mkwe?
Mimi sijasema.
Mdogo wangu kweli unakosa paka pozi. Mbona kama unaona aibu? Unaona unamwona aibu Hamisa?
No, hamna.
Ah, sio aibu basi. Unaona aibu?
Siwezi kumwonea aibu Hamisa.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.